Yeah, so a very big welcome from wherever you're watching us from. My name is Jerrylewism Momanyi and this is Matunda TV. Yeah, so ninjas wetu hapo hivyo tumekawia kidogo bila kuupload some video, lakini sasa tumecome and we are going on strong, eh. So tumepigiwa simu hapa hivi na loyal fan mmoja hapa hivi na ametuambia anataka ako na shida na bwana yake na anataka tumtafute na tumlete hapa hivi ajibu maswali kiasi because ako na tabia fulani ati amepata tabia ingine mpya hapa na hapendi. So angependa tumtafute na tukuje amuulize tu hizi maswali mbele ya kamera, ajue tu ni nini venye ataendelea na kimaisha, kama huyu jamaa wake wataendelea ama wataachana hapa hapa tena bado mbele ya kamera. So wacha ni wa invite hapa hivi. So Akinyi, kuja hapa. Na Mwangi. Mwangi kama. Sasa umeniita, umeniambia nitafute huyu jamaa wako. Unaona? Akinyi.
Nikwambia.
Umeniambia nitafute huyu jamaa wako na nimempata.
Ndio huyu.
Na sasa nime make sure sikuwaambia niwaleta wapi, lakini nimekuleta, wamekuleta kando na huyu, lakini sasa mmepatana. Lakini hakuna mahali mnatoroka, itabidi tu mkae hapa na hizi maswali zote zile ulikuwa nazo azijibu. Si hizo ndio, hiyo ndio ulikuwa unataka? Si ni sawa?
Kwa nataka hivyo. Kwa nataka kumuuliza mbona siku hizi haendi job?
Mbona haendi job?
Alikuwa ananidanganya ati anaenda job na kumbe anaenda kukaa mahali tu kwa bezi ya chipo. Mi sijui nini anafanya huko. Akikuja anapika hakuli. Oh, baby stress. Oh, baby, hebu muulize kwanza.
Siku hizi nimepata fomu mpya, mabeste wangu kuna rada fulani wananipeleka nayo ya kuchapa mboka. Sasa nimeona niache hii kazi yangu juu hii kazi ya
Ngoja, ngoja, ngoja. Hata sipelekwi out. Sawa, ona nywele venye inakaa iko na growth.
Ah, out ndakupeleka.
Hapana, hebu. Hapana.
Ganji ikiivana ndakupeleka juu wanadai aje.
Hatukukuwa tunaishi hivyo na wewe.
Kuna shughuli fulani wanadai niache tuingi, niache hiyo kazi yangu. Unacheki? Kuna rada fulani wanataka kunipeleka nayo, rada ya kuleta ganji bigi kuliko hiyo yenye nilikuwa napata.
Gani?
Unacheki?
Si ndio rent tunafaa kulipa 50K ndatoa wapi sahi?
Ah, sahi.
50K natoa wapi ya rent? Ati mtu ananiweka nyumba poa, ananifanyia sijui nini. Sai ona kucha, siwezi fanya kitu yote.
Ah, hiyo sijali.
Ah ah, hebu acha kwambie wewe si mtu mpoa.
It's just a few months. Juu
Ah ah, wewe ni baby
tutatoka, nataka tuende tutafute keja ya bei kiasi au tutaishi keja ya 6K.
wapi? How much sasa? Eh?
6K.
Eh?
Aish.
Hey! 50,000, 6,000.
Tutoke 50,000. Ndio hiyo.
Kucha natengeneza na 6,000 za mkono, si mguu.
Hiyo sijali.
Hapana, hebu bu, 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 bu.
Hiyo sijali nayo.
Ah ah.
Hiyo rada ikivana ndakupeleka nara. Kila kitu utafanyiwa, unacheki.
Hapana. Eh? Kumbe unaenda kukaa chini na mabez bez bez.
Ah, si mabeste wangu, ni mabeste wangu ndio.
Unanitia Kenchic, unanitia sijui Steers, unanitia hizo chakula tamtamu mapiza. Ati unaenda kukaa bezi ya 50 bob chipo.
Si nimekwambia hatutakaa hivyo sana.
Uniweke nyumba 6,000.
Hata hiyo ya 50K, hiyo ya 50K,
Ah, hapana. 6,000 si ndio do ya chakula pekee kwa nyumba?
ah ah, yes, hiyo
Sasa 6K ndio eh?
ya 50K tutaishia 100K.
Hapana, uongo.
It's just a few months.
Uongo.
Ah ah, usijali my baby.
Hapana.
Tukikaa hivi kiasi, ni shughuli fulani tunataka kuanza.
Acha nikwambie, unaona huyu mtu, mi hata sasa mi huu guy.
Umefikaje hapa by the way?
Mi hata acha nikwambie, hata sijui ni namba tu nilipata nika subscribe mahali nikaambiwa hey, hey, enda peleka issue. Ndio issue. Ona issue yote juu hadi chini.
Ah, usijali.
Ati 50,000.
So ni nini we according to you shida yake ni nini?
Mimi shida yake si ndio hii 50,000 to 6,000 ndio si shida.
Ah ah,
Mtu aniweke out na kunywanga pombe ya 10K kuendelea ati 6K. We!
si unanivumilia tu.
Na ni kwa nini anataka ashuke hivyo chini?
Unataka nini wewe?
Hebu amwambie basi ni kwa nini.
Nataka tu nishuke tu hivi chini juu niko
Alafu
na casualties, like hizo casualties nafaa nazimade ndio.
usikie mtu ati alinioa harusi ya elfu ngapi wewe?
Ah
Ngapi?
Hata sijaona harusi kama hiyo.
hiyo sijali.
Mamangu alitolewa nguo ya 200, yani 200,000.
Bei
Afu ati hey, oi.
ah ah, hiyo usijali.
Kwani mmeoana for how long?
Sai I think imefika tu 1.5 years.
Na mlipatana aje?
Dunda tu. Najua dunda mtu angukia.
Dunda.
Mtu angukia form. Aliona tu msee at first sight kajua basi. Kwisha, shida kwisha. Ekwa poa. Sina shida tena. Ona sasa.
Ndio imerudi.
Nilipata na mabeste wangu wakaonionyeshaje.
Mabeste wako ndo ulioa?
Si mabeste wangu ndo nilioa.
Ai.
Tulipata na mamuri watatu tukasemazana aje.
We, Mori wa Nzenza. Hivyo ndo mnaitanga mtaani Mori wa Nzenza.
Si muri wa Nzenza.
Mbogi Genje, Mbogi Genje, si ndio?
Si Bogi Genje, si Bogi Genje.
Sasa umeacha Slay Queen.
Si Slay Queen.
Akaini kama slay nini?
Lazima wanaume washughuli na lazima kama mimi mwanaume nishughulike, si unaona?
Eh? Ah, hapana. Mimi hata nashtuka.
Hatuwezi kaa hivyo, unacheki. Lazima nitafute some investment. Unacheki?
Invest ya what? Una invest nini? Kweli mimi si investment kutoka juu hadi chini, si huwezi invest hapa.
Ni wanaume wa Si investment ikiivisha na mimi nakuinvest.
Ai, hebu niangalie juu hadi chini. Uja invest ya kutosha hapa.
Usikue hivyo.
Una invest nini ingine?
Ni shughuli tu fulani tunataka kuchapa.
Ati una invest kwa chakula. Kweli kazi ya watu huko wameajiriwa ya? Si wafanye kazi?
Babe, sa hata ile kazi ni ukuwa.
Hapana. Mi hata sipikangi. Wewe unajua mi siwezi shika
Hiyo kazi hata hiyo kazi ni
Ebu
vyombo.
peagi ganji.
wewe mwambie basi hiyo, mbona unataka mshuke? Kwani nini unataka kufanya wewe?
Mbona sasa wewe unadai aje sasa? Juu
Mi sidai
Hapana,
mimi nadai
kuosha vyombo.
wewe ngoja.
Mi mkono wangu ishikangi vyombo.
Wewe kwa nini hebu mueleze basi aelewe.
Ah ah. Ati kazi.
Juu amesema shida yake tu ni ati unamtoa nyumba ya 50K umpeleke ati 6K.
Kazi ya? Hapana.
So mwambie basi juu mi unaona kwa nini niko hapa hivi, mi nataka mtoke kama mko sawa, mtoke kama mmeelewana, unaona?
Mi siwezi toka kwa nyumba yangu.
So mi nataka tu muexplainie kabisa, mbona unamtoa hiyo 50K muende 6K?
Mwanaume anani stress.
Hiyo pesa una save alafu mfanye nini?
Anani stress.
Unacheki kenye nataka kuambia. Hii kazi nimechoka sana kuandikwa kazi.
Unaniambia
Hadi mimi nataka kujiandika ka.
nana juu ya na venye bosi wako ukupenda nini tena unaenda huko?
Unacheki? Eh? Bosi wangu adaingi. Ye huko ana shughuli mingi, sijui nini, sijui fika pale, sijui nini, unacheki.
Adai nini? Na gari iko wapi?
Gari yangu
Umeniambia iko kwa garaji ya mtu fulani, iko wapi gari yetu?
gari nili
Siku hizi ati nachukua nduthi. Siku hizi hadi mtu wa nduthi ati umevaa marashi gani?
usijali. Gari iliharibika engine, unacheki.
Injini imeharibika.
Iko kwa hii hata sinapelekwa tu kwa fundi na inarekebishwa, unacheki.
Injini huharibika kweli? Si inauzwangwa? Mi sijui mambo ya gari lakini najua injini huuzwa. Hapana. Fundi ana fundi nini ama ni mechanic?
Mechanic.
Eh, fundi tena.
Saa huo sasa umemtaja.
Kweli anataja nini huyo? Anatengeneza nini huyo?
Anatengeneza, anarekebisha. Kila kitu lazima irekebi.
Ai.
Unacheki.
Rekebisha hii life yangu. Sasa hata tungetoka 50 tuingie 200,000.
Ndio.
Kwanza kuna ile nyumba niliona iko na swimu juu na chini. Ona sasa penye unaniweka.
Sisi hiyo tunamaliza tukisha invest.
Ati 6,000.
Nadai kwanza sahii nitafuta, sahii niko na ganji, unacheki.
Niende nishia nini? Niende nikashia ati nguo na wanawake na mimi ni mtu wa laundry.
Kuna mamuri fulani wana
Hata sijaishika laundry.
usikuwe na hizo.
Ae, hapana.
Usikuwe na hizo.
Unaona issue za umse, umeona? Unaona issue?
Si issue za hii msee.
Mimi ni issue kwako. Mimi ni issue kwako.
Na kumekia future, unacheki.
Hapana, hakuna future una make, ume break.
Tuko na deal tunataka kufanya na
Mimi sitakudivorce. Na kama hivyo ndo unataka.
nishaona my dreams.
Lakini mbona unampeleka mbio?
Kwani una
Si umuelewe pia
Nishaona my dreams.
mimi siwezi muelewa.
kidogo, kama anataka msave save kidogo,
Si ndio?
Tuna save nini?
alafu mnunue maybe shamba mjenge nyumba yenyu.
Mimi na save life yangu, na save human hair zangu ni slay. Yeye ananiambia.
Usikuwe hivyo.
Wewe ana save human hair.
Sasa ni huyu penye naona tunaelekea tutauza TV ati ndio sijui hapana, mimi siuzi TV yangu.
Kitu nataka tu kukuambia. Kitu mimi nilikuwa nataka kukuambia aje.
Sitakosa kwenda nikose kuona kina Oprah.
Mimi nimeona deal nimeamua kuacha
Nikose kuona kina Kardashian. Hebu ongelesha huyu mwanaume.
mimi nimeona kuna deal fulani tunaweza chapa na inaweza leta do fine kuliko do yenye nalipangwa kazini.
Hata watu wakisikia hii mambo watachoka.
Sasa unaona, hiyo ndio nimeamua kuacha kazi.
Kai, hata nasikia kulia lakini sina machozi.
Unacheki? Eh?
Na kama maybe anataka msave at least ndio mpate nyumba yenyu.
Nyumba yetu aje?
Venye anasema mjenge hata.
Mimi
Eh, hiyo saa
Mjenge.
alikuwa ameniambia atanibea nyumba London.
tujenge.
Mimi siwezi taka nyumba hii Kenya. Oh my God.
Aish. Hata wacha London.
Oh my goodness.
Mimi nakubuyia nyumba UK.
Sikia, sikia.
Tukisha invest mzuri hivi, unacheki tunapeleka watu hii huko, tunaanza na kupeleka wapi?
Hebu sikia ati watoto watoke huko.
So uko na plan ya kumtoa kwa hizi shida za kurent rent, si ndio?
I have a plan. Unacheki, sasa ndio nilikuwa nataka turudi
Umpeleke
So plan yako,
chini, ni make my future. Nirudi chini ni make my future.
huyu mwanaume hayuko serious.
Unacheki?
uende kwa hiyo nyumba ya
Plan yake,
Eh,
6K at least msave save ununue
hebu
tu save save, unacheki?
nyumba ama nini?
Plan yako una plan na mabeshte zako. Mi ndio bibi ulioa ama ni wewe ulioa?
Ah ah, hapana, ni ideas juu mabeste wangu.
Hata nimetoa pete juu niko discouraged.
Ah ah, nilitoa hiyo ni idea tulio niliona aje, niliona kuna idea tunaweza fanya ilete do mzuri kuliko yenye nalipangwa kutoka kazi.
Hii ndio ile ndo niliingia na nyuma nyuma, sikuingia hata na mbele. Ai, hapana, hapana.
Unacheki? Sasa hiyo ndio maana nimeamua kuacha job, unacheki?
Na uliacha lini? Kumbe umeacha kazi na unaniambia ati ulikuwa leave. Unasikia?
Niliacha for 2 months. Sasa hii ndio nimeamua kukuambia live.
Kumbe umekuwa leave miezi 2.
Si nimekuwa tu
Leave gani hii? Umelive nini? Ama utani leave very soon usipo. Hapa it's either uamue kenye unataka na mimi ama uende uambie boss wako, oi, enda uambie boss wako baby pole.
hiyo ni kufind ideas, unacheki? Na nisha find idea naweza nisha find idea naweza kuambia naweza kuweka mzuri.
Hapana. Enda ambia tajiri wako pole.
Ai.
Mi sita ama nikupeleke. Mi ndakushika mashati.
Ah.
Naweza kujiongelelea,
Huyu jamaa mimi nataka utaenda kuambia boss wako pole hapa.
ndajiongelelea,
Hapana, mimi nataka we. Hapana, tunaenda saizi.
ndaenda, cheki, hiyo kazi naacha, hiyo kazi na already nishaacha, hiyo kazi nishaacha, siwezi rudi hiyo job.
Mimi sikuachi. Unaacha saa ngapi? Mimi nataka tuende saizi. Niuze nywele yangu. Ai.
Hiyo job ni job idai, job idai.
Unaona huyu mwanaume venye ananipima?
Mi nishapata job inadai, unacheki, nishapata deal inadai.
Ah ah. Nisuke. Buy me something.
Cheki, unaona hiyo, unaona hiyo?
Mimi nipe 40,000 sahi ndo nikuelewe. Na ndo hiyo 40,000 ndio Uber tunaitisha tuende kwa kazi.
Hapana.
Na mko na watoto?
Mimi, hebu wewe na mi sijui, alileta tu mmoja mwenye naangalianga tu.
Kuletea watoto wangapi kwani?
Sasa unachukua mtoto akule kama kuku ama ati nimrushie mahindi.
Mtoto atakula mzuri, mtoto atakula venye
Ah ah, wewe wewe wewe.
So namlelea mtoto wake.
venye unacheki venye tuliacha kazi, it's just a few months, unacheki.
Eh. Bado sitataka. Sikuwa nataka mtoto wangu alelewe na shida hivi. We,
Mi nataka
Okay, hebu
we.
kuacha hii job, mi nataka kuacha hii job.
mwambie kama ni deal ya maana uko nayo, si mwambie ni deal gani basi ajue.
Ni dili ya nini? Ni dili ya nini?
Ni deal gani?
Ah ah, mi sikuachi.
Ni deal fulani, cheki, hii ni deal fulani,
Tunaenda na wewe.
Ni
unacheki,
Ah, hakuna deal.
hebu acha kuambia
kuna do nimesave
Deal gani anaenda kuongea na
ni deal gani. Maybe
susikize,
marafiki?
amejipanga.
sikiza, hii ni deal fulani,
Mm. Nimesikia kutosha. Mm.
tuko mamuri watatu, susikize, hata si lazima chama, naweza fanya chama na mabeste wangu.
Hata heri uniambie chama, hata kama sijai kwa chama. Ah ah, tuende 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 saizi tuende huko.
Naweza fanya chama na mabeste wangu, unacheki,
Maybe ako na deal ya maana. Hebu acha aseme maybe ni nini.
Mm.
tulia, niko na mabeste watatu na tumepata plot, tumepata plot, tumechanga, si ati kuwabaia, ni kuinvest, tunajenga, wanatoa shares, unacheki.
Mm. Mhm. Umepata wapi ploti? Ploti unawabaia ama unanibaia? Ahe. Ho. Ulioa sungura, si ndio?
Si kuwa sungura, hapana, sikiza, unacheki, si ati nishabuy, tumepanga,
Mimi sikuwa hapana. Unasikiza huyu mwanaume amebai ploti na haniambi. So ulikuwa unataka ukishabai wakulete bibi mwingine ama?
si unajua ni hii mambo ni hii, si ati nini nini.
Hapana, mi sikuoni vizuri. I don't see you well.
Kitu nini nataka tu kuambia, tunataka tujenge hiyo ploti, ni hiyo ploti, si ati tunajenga ati ploti kama hizi za kawaida.
Mm. Mm. Mm, najenga.
Tunajenga ploti kubwa.
Nataka bathtub kaa itakuwa kwa ploti yangu. Mm. Mm.
Sasa unajua,
Utakuwa na bathtub.
labda saa hiyo tutafute ploti ingine tuishi mimi nawe.
Atia? Hapana.
Hatuwezi ishi kwa ploti yenye nimejenga.
Hey, goy. Mwadhani.
Tutafuta pahali tunaishi, unacheki.
Hata ndo word nimejua kutoka kwako mwadhani peke yake.
Hata hatuwezi ishi, si lazima hata tukijenga hiyo ploti.
Na kama anataka bathtub si umtengeneze basi.
Hiyo sio mimi nakutengenezea.
Unaona hata nilikuwa naenda Ocha na ndege. Sasa unataka ningie Kisumu na miguu? Niende na nduthi hizi zenye unaniitia?
It's just a few months.
Few where? So sitaenda kuangalia fish huko nikule fish poa. Eh, kwa kina Oliech huko nipitie.
Hiyo ndakupeleka, hiyo ndakupeleka.
Ah, mimi sitaki kupeleka, kwenda upeleke mabeshte
Iza,
Okay,
zako
iza, iza.
Akinyi, acha nikwambia. So shida yako kubwa hapa ni gani na Mwangi?
Shida yangu ni mimi siamini anataka kukosa kunipea pesa yangu. Na mimi nahitaji do. Nataka 40K saa hii. Eh, naona nataka kwenda sauna. Na kila kitu nijirembeshe.
Hii ni venye okay, ngoja hii 40K amekwanga akikupatia hii pesa hivyo.
Hakuna hakuna Umeninyima pesa wiki mzima. Alikuwa ananipea kwa siku. Sasa hii wiki mbili, wiki mbili.
Daily how much alikuwa anakupea how much daily?
20, 10, 10. Sasa hata sipewi.
Sasa hiyo pesa imeenda wapi basi?
Hiyo do nimeonaje juu ni my baby na ananipenda, kitu tu nimeona juu ananipenda, mbona sinipende wakati nimeanza kusa?
Ah, hapana.
Unacheki, kitu yenye naweza kitu nilikuwa nataka kufanya ni
Hatutakaa hivi. Sikia nikwambia hatutakaa hivyo.
Basi
Unafanya nini?
hatuwezi kaa hivyo.
mwambie basi una save for how long ndio at least
Aba
Eh, ni hesabu miezi 2, miaka 2.
muelewane. Juu unajua mimi niko hapa hivi, sijakuja hapa kukosanisha watu. Mimi nataka muelewane basi. Wewe mwambie una save for how long na ata benefit aje.
Basi.
Mwambie basi aelewe ndio.
Mi hataki kuniambia.
Juu maybe hiyo ndio shida yake.
Mi ndakuonesha hiyo tulikuwa tumepanga hivi na mabeste wangu, tulikuwa tumepanga hii kitu iende at least for 8 months.
Unanionyesha nini? Mm.
Unacheki hiyo shughuli ilikuwa sasa shughuli ilikuwa imeisha.
Mm. Sasa ikibaki mwezi moja mtu ubeba mimba kwa hiyo, si ndio? Ai, hata thank God sikubeba mimba saizi.
Save hata ikiisha bado nitakuwa na savings.
Si ningekuwa na stress? Hapana, mi sitaki.
Hatuwezi nini, hizo savings ndio tutatumia tuishi mimi nawe, ndio hiyo kitu ikianza kutupea investment tuna displace, tunaenda pahali pengine, unacheki.
Ah. Roho yangu imeumia.
Unatulia, unacheki, unacheki.
Oh, aki naumia roho. Hebu imagine watu kama hawa.
Hata wakati hata mimi niko chini unanisikilia.
Ati hivi ndio ndoa, hivi ndio kuvumilia. Mi siwezi vumilia kitu kama hii.
It's just for sometimes.
Na wewe kwani wewe uko na kazi?
Mi sina kazi. Mimi sasa si kazi yangu aliniambia tu mi atanieka poa. Si alini promise. Eh, mtu sana anafaa kufanyiwa kenye alipromisiwa.
Ndio nilikufanya promise, lakini promise is a date, like naweza bado unaweza nielewa, unacheki.
Ama a promise is not a debt. Mhm.
Lazima unacheki kwa ndoa lazima, kwa ndoa kuna kwanga kukosana,
Ah, hiyo si promise, sitakuelewa, si promise. Ah, hiyo ikwangi promise.
Mi sijui mambo hiyo.
Na kukubaliana, unacheki? Kuna maneno zingine tunafaa.
Ni unaweke hapo alafu sasa tukuja ati 6K.
So alikupromise atakuweka life mzuri.
Ai, hata sijaivaa kiatu ya 6000.
Alafu saizi
Ah, hiyo utavaa. Hiyo utavaa.
Hapana, siwezi. Nyumba niishie 6000.
Ah, hiyo utaishi hata nyumba ya hata sikuishi nyumba yako.
Ai.
Na by place tunaishi, tunajenga na tunaishi mimi na we.
Mi sitaki mahali tunajenga, mi sitaki.
Ah, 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 unataka pale place kumejengwa.
Wewe mi nataka place napata kumejengwa already.
Kwani kujenga na kujengwa?
Eh. Ah, mi sijui
mnunue keja.
Si heri mimi ama tununue keja.
tofauti. Eh, tununue nyumba.
Au unaonaje?
Nyumba hivo. Yeah, hiyo ina shida basi. Kani kununua nyumba, hiyo tunanunua. Unacheki? Lakini huku tu umenieke, usikuwe ati na beef na mimi.
Mi sina shida, mi simwachi, huyu ni bwanangu kwa saa hizi na tuko na marriage certificate, lakini tabia yako hiyo ya kwenda kwa bezi ya chipo, mtu hata akuli.
Unacheki? Eh, mi nakupe. Si unaona? Ah.
Bezi ya chipo unafanya nini kwa bezi ya chipo?
Napiga order.
Bezi ya chipo ni mamuri fulani wangu wameamua kuna hiyo kazi yangu yenye naendanga ileti inipei do vizuri, but
Gani? Hakuna kazi ikupatii pesa kwa sababu mbona unanipea 20,000 kwa siku? Kweli hiyo kazi ileti pesa aje?
Ah, sasa unaona nimeona hiyo 20,000 inaweza leta 60,000.
Eh. Ah.
Unacheki? Hiyo 20,000 inaweza leta 60,000. So umeamuaje?
Mi sina shida, mi bora nilishakuleta hapa.
So umeamua utamsamea at least muone ni aje.
Mi ndamsamehea kwa sababu hakuniambia kitu alikuwa na plan.
Kama anajipanga at least eh.
But mi naweza taka, si atanifunza venye amesema. Utanifunza ama unadanganya?
Ndakufunza, ndakuambia.
Sawa, so si wewe basi umfundishe, alafu ukifanya chochote mwambie, make sure umemwambia.
Eh, anasema ukweli. Eh, si mtu ambia mtu
Si ndio?
Juu mi hata naona shida yake kubwa si ati nini hakutaki ama nini.
kwanza ndio akitoka huko nje.
Ni kama tu wewe ndio unamficha vitu.
Ah, haina
Lakini mi
So mwambie basi.
mambo. Lakini leo
nataka, mi naweza mwambia kitu moja. Kuna watu kwa job na bado wana invest, si ndio?
Si ndio?
Rudi job kwanza.
Hiyo
Ndio utachukua loan haraka.
Unaitikia kurudi job.
sa.
Ukishachukua loan pale, from there tutajua. Na in case arudi job, tunakuja tena nionyeshe yenyewe amerudi job.
Asa. Nimerudi job. Unadai nirudi job?
Ukirudi ndo tuishie loan, tuitishe tu.
Sa. Ka unadai nirudi job, nilikoseana na boss.
Boss wake lazima akuwe strict. Hiyo ni investment ya boss wake.
Na boss unacheki, nilikoseana na boss shughuli mingi mingi, juu hadi kazini nilikuwa naenda nikiwa late, unacheki, nini ile design ya kutaka kudai nikiacha, unacheki.
Hiyo ni shida yako. Na hakuna penye makosa haikuangi, lakini tuna rectify.
Makosa hukuwa.
Nataka urudi job.
Na kama unadai nirudi job,
Ukisharudi job, enda ulize hata hao mabeshte zako, workmates, watakupeleka na rada.
Kama unadai nirudi job, nipe 2 weeks.
Ndio tuchukue loan virahisi ama?
Kama unadai nirudi job, nipe 2 weeks nifikirie.
Mi sitaki mambo ya ufikiria. Ufikiria nini? Mi sasa unadhani nafikiria nini ukiniambia ulikuwa job na ukaiacha 2 months ago?
Mwanaume lazima bado afikirie.
Umeweka kwa nyumba miezi ngapi?
Okay, msikosane tena.
Miezi
Wewe fanya hivi.
Hatukosani. Hii ni kawaida ya nyumba, unaona nyumbani. Mi kitu ndafanya, mi ndaenda niongeleshe boss wako tukiwa na wewe. Nimwambie mi sifurahi, hata naweza sema maybe wewe ndio uko na makosa kwa sababu maybe ulimisunderstand, maybe aliongea venye huko unataka ongee, lakini make sure urudi job.
Kaa ndarudi job, hiyo ina mambo, lakini lazima unipe some, nadai kuthink bado nionekane naeza rudi job.
Ami nataka urudi job, hakuna mambo ya kuthink.
Unacheki?
Tunarudi job ndo tuinvest. La sivyo, mi narudi kwa mamangu.
Ni sawa.
Unajua mamangu ako US.
Usirudi.
Mi siwezi kaa hapa Kenya.
Ah, usirudi. Ah, usirudi. Ah, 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 usirudi.
Ni sawa basi, utarudi job ama urudi?
Job.
Ama nipige simu?
Ah, ah.
Sawa, tunatakaje?
Nipe some days. Hadi nataka kufikiria.
Arudi job ama asirudi?
Nataka kufikiria.
Muulize hiyo swali. Hakuna mambo ya kufikiria hapa.
Lazima nifikirie venye.
It's either afikirie venye atarudi ama mi nitarudi kwetu.
Lazima nifikirie venye nitaenda kuomba.
Kuna mmoja wetu atarudi mahali.
Lazima
Wewe ni mbona unaogopa kurudi job?
Achague hivyo. Mbona anaogopa kurudi job?
Mbona wewe unaogopa kurudi job?
naogopa kurudi job juu nilikosana na bosi wangu.
Sasa mimi mwenye nikosana na wazazi wangu kukuoa.
Hiyo ina shida. Hiyo tutarekebisha.
Mimi nataka kurudi kwa watu wangu huko.
Unacheki?
Mimi naenda kwa mamangu US.
Hiyo usikuwe na wasi.
Mimi sikai huku.
Mi ndakuwa tu na we siku zote.
Mimi sitaki uongo. Mwambie arudi job. Akirudi tunaelewana.
Mi nao nikidai kurudi job, lazima kwanza nifikirie kama ndarudi job ama nifikirie venye nitaenda kuomba sonko wangu msamaha. Unacheki?
Si mimi nakwambia niko hapo, I got you. Lazima niende na wewe hapo uombe msamaha.
Ni sawa. Tutapanga hiyo siku yenye ama
Hakuna siku tunaenda, leo ni on Friday, tunaenda on Monday.
on Monday. Mbona hatuwezi enda on Wednesday?
Na mimi na hakuna mambo ya Wednesday. Unaona anaogopa, kuna kitu anaogopa.
On Monday, on Monday niko busy.
Kaliiba pesa kwa kampuni aseme, aliiba kitu.
On Monday niko busy, tuweke Wednesday.
Hakuna kitu ya busy. Ah ah.
On Monday niko busy.
Enda Tuesday basi tuweke.
Ah, haina mambo.
Mimi sina mambo na wewe. Mimi nilikuinvite hapa.
So at least
Nitarudi kazi basi.
Na hata sitaki hata unishike.
Ndafikiria hiyo maneno. Ah, ndafikiria hiyo maneno ya kurudi kazi.
Kaa huko.
Hiyo maneno
Ah, si nikaribia lakini bora tukaribiane nyumbani tukiongea.
sawa basi, haina
so mmeelewana hapo kwa Monday na ama Tuesday ndio mmekosana tu hapo. Hiyo si ni mtamaliza kwa nyumba basi.
Ah ah, tutaongea lakini bora ni Monday till Wednesday, si ndio?
eh, eh,
Monday mpaka Wednesday uko sawa na hiyo?
So Wednesday by saa 1 ukue kazi.
Haina mambo. Ndakuwa kazi, si ni sawa.
Sawa.
Akona kazi poa, mbona ninyime 10K?
Ndafikiria.
Oh.
So uko sawa na hiyo sasa hivi?
But
Eh, si hata naweza ambia mabeshte zangu wa subscribe, si ndio?
Ah, kabisa
Ama ni aje?
Hapo sawa.
kabisa.
Si ndio?
Okay, at least hii imekuwa issue imekuwa ngumu, lakini watu wangu hapo hivyo mjua at least wamepatana mahali kidogo, wanaweza enda wamalizie kwa nyumba, unaona eh.
Na uende job.
So ninjas wetu hapo hivyo Matunda TV, please, wale mmetushikilia hapo hivyo, please endeleeni kufanya hivyo, unaona, we don't take it for granted hiyo shughuli yenyu.
Uende job. I must go for a job. Na nimesema uende.
Please like, subscribe, na kama umepatana tu na hii video mara ya kwanza, please consider subscribing please, sawa eh? And always please, if you can leave a comment down there, na pia unaweza wa advise hapo kwa comment section, sawa? Okay, so we are out, managers, we are out.